Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi akupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo ndugu yangu, amini unakuwa unazipata taarifa zetu ikiwa tu kama wewe ni miongoni mwa wale watu ambao watakuwa tayari wamesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28. Unafahamu Yanga sasa hivi makali ambayo wako nayo ndani ya ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA na hata kuna michezo ya kirafiki ambayo wamekuwa wakiweza kuicheza. Yanga ndiyo timu pekee duniani ambayo mpaka sasa hivi haijaweza kupoteza mchezo hata mmoja kwenye michezo yake ambayo wameweza kucheza, japokuwa wameweza kupata sare, lakini sio kwa namna ya kuweza kufungwa. Ni timu pekee ambayo sasa hivi inapatikana duniani. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Haji Sunday Manara. Sasa unafahamu kwamba Yanga sasa hivi ligi kuu Tanzania bara kama vile wana mapumziko fulani hivi, hii ni baada ya kuweza kupisha mambo ya FIFA kuhusiana na kalenda ya FIFA. Kuna michezo ya timu ya taifa ya Tanzania. Sasa Yanga wakaona kwamba isiwe shida, wakaweza kuamua kuweza kuandaa mechi yake. Hapo nazungumzia mechi ya kuweza kutengeneza vifaa vyake kuelekea kwenye zile dabi kubwa ambazo zinakaribia hapo mbele. Hapo nazungumzia mchezo kati ya Azam na mchezo kati ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambayo inafuata kwa mwezi huu wa 4. Sasa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kimetokea leo hii, ambapo pale Azam Complex Chamazi, ambapo Yanga aliweza kumwarika, hapo nazungumzia Mafunzo FC kutoka kule Zanzibar. Mchezo umepigwa majira ya saa 1 kamili usiku, ukaweza kushuhudia huku Fiston Mayele akiendeleza ubabe wake wa kuweza kutetema baada ya kuweza kupatwa mkwaju wa penalty, huku unazungumzia Makambo pamoja na Balama Mapinduzi Kipenseli wakaweza kuandikia mabao 3-2, Yanga ikaweza kutamatisha mchezo huo. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, unafahamu mbwembwe zake, unafahamu amekuwa akiweza kuzungumzia vitu vingi sana baada ya Yanga kuweza kushinda kuna michezo yake. Sasa leo hii ameweza kufunguka na kuweza kutuma salamu kuelekea kwa Azam mchezo unaofuata utakaopigwa tarehe 6. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara, anasema kwamba kawaida ya timu kubwa siku zote huaga haipotezi mechi kizembe. Watoto walikuja wamekamia, lakini wameweza kutulizwa na mtetemo wa Fiston Mayele. Sasa hivi hii ni zamu ya wale watengeneza ice cream, na hapa nazungumzia Azam FC. Tumetuma kama salamu kwamba kipigo kiko pale pale, wajiandae na waandae alama zetu tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi Yanga hakuna kuweza kuizuia. Tumejipanga msimu huu kuhakikisha kwa kila mchezo tunaocheza tunaweza kuondoka na ushindi, na hata ligi kuu ni ya kwetu sisi. Wanaojipanga wajipange na wanaotukamia watukamie. Yanga msimu huu hakuna wa kuizuia. Hayo ni maneno ya Bwana Haji Sunday Manara baada ya dakika 90 kati ya mchezo wa kirafiki Yanga dhidi ya Mafunzo kutoka kule Zanzibar. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments.